Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hali wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, leo hii nimewaletea dawa ya kutoa ulisho tumboni, kitu ambacho umelishwa uchawi. Kuna watu ambao wamelishwa uchawi, kuna watu ambao wamefungwa na limbwata. Sasa hizo ndio dawa ambazo takana iwe utatumia ili kuondoa uchawi. Kabla sijaendelea, nimeweka namba zangu za simu hapo. Hiyo namba ya simu unayoiona, kuna grupu ambayo nimelianzisha, grupu ya WhatsApp ambayo itakuwa tunafunza mafunzo ya tiba, ambayo tunakupatia tiba tofauti tofauti kupitia grupu hiyo. Sasa hiyo grupu kuingia ni bure, wewe tuma namba yako, halafu mimi itakuwa na kuadd kwenye hiyo group. Dawa ya kutoa ulisho utatafuta, utanunua haltiti kijiko kimoja, majivu kijiko kimoja, majivu haya ya kawaida ambayo ni majivu ya jikoni, mzizi wa mbaazi mmoja uwe mkubwa, mzizi wa mrenda, mrenda nadhani kama mmoja anaujua, halafu na msaka uchawi. Huo mrenda ni dawa nyingine nzuri sana pia kwenye ugonjwa, wale ambao wana ugonjwa wa virusi, hii pia inasaidia kushukisha virusi chini. Utachukua matumizi ulioweka kwenye maji ya baridi lita 1 kwa muda wa dakika 5, kisha tikisa kidogo ili dawa ichanganyike vizuri. Baada ya hapo zichuje dawa hizo, kwa maana makapi yale machafu yaliyobaki yale iwe mwayatoa, kwa baki yale maji peke yake, ubaki na maji ya dawa tu. Baada ya hapo mpe aliyedhurika na uchawi, aidha ni limbwata, aidha alilishwa kitu kinachotembea kwenye tumbo, basi hiyo dawa ndio ambayo itakuwa yenye kumsaidia. Na dawa hii pia hutoa nuksi kwenye tumbo, tumbo ambalo lasumbua, tumbo lilojaa gesi, tumbo lilojaa moto, tumbo lina joto, hiyo dawa pia yasaidie tumbo dawa hiyo. Kwa hiyo mgonjwa atakunywa kikombe kimoja cha chai, atakunywa kikombe kimoja cha chai hiyo dawa kwa siku utakapokuwa zimejaliwa kuisha hiyo dawa, lakini kila siku kikombe kimoja cha chai itakuwa yatumia huyo mgonjwa mpaka pale atakuwa yamaliza dawa yake. Kwa hiyo usisahau kunifollow, usisahau kunifollow kwa YouTube Mtibabu anayetumia Falaq Mombasa. Usisahau kunifollow Instagram Mtibabu anayetumia Falaq Mombasa. Usisahau kunifollow katika page yangu ya Facebook ambayo pia ni Mtibabu anayetumia Falaq Mombasa. Wabillahi tawfiq. Asanteni.